Shukuru sana kwa fursa hii. Naomba mwongozo wako. Wakati Mheshimiwa Waziri anahitimisha, alitoa maelezo ambayo yalinigusa moja kwa moja kwamba maelezo aliyosema ni ya uongo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna taarifa kwamba jiji la Arusha walisaini mkataba wa bilioni 6 na milioni 241, na katika mkataba huo nilitoa maelezo katika bunge lako hili kwamba kuna badala ya kuandika mita square waliandika cubic meter 1128 ambayo ilisababisha kuongeza kiasi cha milioni 252,672. Lakini nilitoa maelezo pia kwa badala ya kuandika mita square 7034 waliandika cubic meter 7034 ambayo ilisababisha kuongeza gharama bilioni 1 milioni 575 616 ambayo ni sawasawa na bilioni 1.8. Kwa mkataba ulioingiwa wa bilioni 6.241 kiuhalisia ulitakiwa mkataba wa bilioni 3.46. Pamoja na mapungufu hayo kuelezwa, lakini bado halmashauri ya jiji la Arusha waliweza kumlipa mkandarasi kiasi cha shilingi milioni 666 ambayo ni sawasawa na malipo ya awali ya bilioni 6, wakati kiuhalisia alitakiwa alipwe milioni 286. Kwa hiyo kuna ziada ya milioni 380. Lakini pia mkandarasi alipwe malipo ya awali ya milioni 900.
Mheshimiwa Gambo, ili tuende vizuri.
Ndio.
Hayo unayoyasoma yalikuwa sehemu ya ule mchango wako ambao sasa hivi umesimama ukieleza kwamba waziri amesema umesema uongo.
Ndio, Mheshimiwa Spika.
Ama haya ni mapya?
Hapana, yale yalikuwa ni sehemu ya mchango wangu ambao ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 zimeingizwa kinyume cha mkataba na hakuna marekebisho.
Sawa.
Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Waziri amepotoshwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana tupate mwongozo wako.
Sawa, ngoja. Ehe, ngoja ili tuelewane vizuri. Mheshimiwa Waziri wakati anajibu hakujibu hoja yako moja moja. Na sababu ni moja tu, kwa sababu mimi siku ile baada ya wewe kuchangia nilimwelekeza Mheshimiwa Waziri kwamba wafuatilie hayo mambo ambayo umeyasema. Na leo wakati akihitimisha amesema kwa ufupi, kisha akasema anasubiri nitatoa muda lini kama nilivyokuwa nimeahidi. Kwa hivyo ni mpaka atakapotoa sasa ufafanuzi wa hayo mabilioni, kwa sababu yeye hajataja hicho kiasi unachokisema wewe kwenye mchango wake, hajasema. Yeye amesema kwa ujumla.
Lakini Mheshimiwa Spika ametaja kwamba kuna soko la Samunge ambalo hakuna ubadhirifu wowote, na mimi sikusema kwamba kuna ubadhirifu kwenye soko la Samunge, bali nilisema kuna milioni 500 zina miaka miwili kwa ajili ya machinga na mpaka leo hazijatumika.
Sawa.
Kwa hiyo maelezo yake aliyotoa amepotoshwa nao waliowatuma.